Wa kombe la Mheshimiwa Byabato 2024 si wengine ni kata ya Bakoba.
Pia napenda kwamba nitoe shukrani kwa chama chetu tawala kwa kuendeleza sera zake za michezo, lakini pia nimshukuru kabisa Mheshimiwa Byabato kwa kutuletea burudani hii ambayo hitimisho yake ni siku ya leo.
Jina naitwa Salum Saidi Nasoro, ni mchezaji wa Bakoba FC. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo katika mchezo wetu wa leo. Kilichotufanya sisi tupate matokeo ni ule umoja na kujituma katika mchezo wetu, kwa sababu wenzetu walikuwa bora, ila tumejitahidi kupambana nao na tunamshukuru Mungu tumepata matokeo.
Mahfudhi Mafeza The Don, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hatua hii. Sisi mwanzo tulianza watu wanatubeza, lakini mwisho wa siku tumefika hatua hii. Sisi kwetu ni ushindi tayari. Lakini pia mchezo wa leo vijana walikuwa vizuri, ni mpira dakika 90 mchezo umekataa, basi wenye haki yao wenye bahati yao wamepata bahati. Sisi kwanza ni kama Kashai FC na mimi ndio msemaji wa Kashai FC, tunawashukuru sana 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 waandaaji, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Mheshimiwa Steven Rujuauka Byabato kwa hichi alichokifikiria kutuweka pamoja, vijana tumekutana, sisi tunashukuru.
Swedi Abdalla Kaguta ni mchezaji wa Bakoba. Ushindi ni mazoezi, tumefanya mazoezi sana, tulikuwa tunahitaji sana hili kombe. Tumefanya mazoezi, tumehimizana, tumecheza kwa ushirikiano. Tumemwomba Mungu, Mungu ameweza kutusaidia, tumeweza kupata matokeo leo. Kwanza nacheza na hizi posti za goli, nakuwa naangalia position iliyopo, naweza nikishuti, naweza nikapata goli. Sana sana naangalia position yangu mimi kama striker eneo la boksi, nacheza na boksi langu. Naweza kuwashukuru mwandaaji wa mashindano haya, mheshimiwa, namshukuru sana kwa kuweza kutuandalia tamasha hili. Watu wamejaa kama unavyowaona. Tunamshukuru sana. Tunaomba watu wengi wajitokeze kuweza kuweka mashindano kama haya ili kuweza kuangalia vipaji vya wachezaji.
Sisi Bukoba mjini, kwa sababu tumehitimisha ligi ambayo tumeicheza kwa takribani mwezi mzima, zaidi ya mechi 70 na kitu zimechezwa kwenye uwanja huu, na ilikuwa ni michezo mizuri ya furaha, ya undugu na urafiki, na leo tumefanikisha. Na mimi nipende kuwapongeza wenzetu wa Bakoba kwa ushindi mnono walioupata. Wamecheza mchezo mzuri na mchezo wenye kuleta tija na manufaa. Tulikuwa na kauli mbiu inayosema imarisha afya yako, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, na tulilenga muda sahihi kuhakikisha kwamba tunahamasishana kuhakikisha kwamba basi tunajitokeza kujiandikisha kuanzia tarehe 5 mwezi wa 8 katika daftari la wapiga kura, lakini pia tushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuweza kuchagua viongozi wema. Na kama mimi nilivyovaa t-shirt yangu hii leo inasema Samia Suluhu Hassan mitano tena. Sisi kama wana Bukoba tunajivunia sana kwa mambo makubwa sana ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametufanyia kwa mapenzi yake mema. Sasa niwahimize wenzangu wajitokeze kwenye kujiandikisha kwa ajili ya kuweza kupiga kura itakapofika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini nawashukuru sana wenzangu wana Bukoba kwa kujitokeza kwao, kwa kushiriki kwao katika ligi hii, kwa kutizama michezo hii, walikuwa wakijaa humu kwa wingi. Wametuonyesha mapenzi makubwa sana ya kimichezo, lakini na sisi waandaaji. Kama nilivyosema tangu mwanzo, nawashukuru wale waliotufadhili kama ambao nilikuwa nimeshawataja tangu mwanzo ili kuweza kufanikisha ligi hii. Na niseme kwamba muda si mrefu tunajipanga kuanzisha ligi nyingine ya makundi mbalimbali kwa mji wetu wa Bukoba, lakini inshallah mwakani tukijaliwa tutacheza tena ligi nyingine ambayo tumejifunza mapungufu kadhaa, tutakuwa tumeyaboresha muda huo utakapofika. Na washukuru wote walioshiriki, waandishi wa habari, tangu siku ya kwanza mko pamoja na sisi. Mmekuja na sisi mchana, mmekuja na sisi usiku, kwenye mvua, kwenye jua, ili kuhakikisha watu wote wanapata habari njema zinazotoka kwenye ligi. Nawashukuru sana na naomba tuendelee kushirikiana katika michezo, katika habari nyingine za kuhabarisha jamii ili tuweze kusonga mbele kwenye maendeleo.
Amri ndio mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi anaowakilisha mkoa wa Kagera. Hakika ligi hii imekuwa ya mfano, haijawahi kutokea. Ligi zimechezwa ndani ya mkoa huu na Bukoba hii imekuwa ya mfano na wengi wameiga. Lakini nilichokipenda zaidi ujumbe wa ligi hii. Tulikuwa tunajenga afya, lakini tulikuwa tukikumbushwa kwamba tuna Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ambaye tunabeba miaka yake 5 tena, lakini tulikuwa tunakumbushana kwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Ilikuwa ni ujumbe mzuri na naendelea kupongeza sana wasimamizi wa ligi hii, lakini niendelee kumshukuru sana mbunge wa Bukoba mjini, niendelee kumshukuru sana kijana wetu Byabato kwa jinsi alivyofadhili ligi hii. Sio jambo dogo sana, ligi imeenda karibia mechi 70 na kitu, sio jambo dogo, ni jambo kubwa, lakini yote ni mapenzi ya Byabato na Bukoba yake. Lakini naona Bukoba wamemwonyesha mapenzi kwake kwa jinsi walivyohudhuria na walivyoshiriki ligi hii. Nimalize tu kwa kuendelea kuwashukuru waandishi wa habari, lakini niipongeze sana timu ya Bakoba kwa ushindi, lakini niwaombe sana vijana wenzetu tujitokeze kuanzia tarehe 5 mwezi huu wa 8 kwenda kujiandikisha na kuhakiki majina yetu katika daftari la kupiga kura.